Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Uongozi wa msanii Taylor Swift hatimaye umeamua kutoa ufafanuzi juu ya kile ambacho kilitajwa na Yard juu ya utafiti ambao waliofanya na kutoa list ya mastaa ambao wanamiliki ndege binafsi, yani private jet, ambao wanaongoza kwa uchafuzi wa mazingira hasa kwa ndege zao kutoa hewa ya carbon dioxide. Kwenye hiyo list ya Yard, msanii Taylor Swift ndiye star ambaye alishika nafasi ya kwanza kwenye top 20 ya mastaa wote kwa nchini Marekani ambao kupitia private jet yake ambayo ilitajwa kuanzia mwezi Januari mpaka mwezi Julai tarehe 29 tayari kumekwisha kufanya trips ama safari 170 na hivyo kupelekea kuemit zaidi ya tani 8,000 za carbon dioxide ambazo ni zaidi ya mara 1,000 ya mtu mmoja ambaye huwa na emit kwa mwaka. Mmoja wa wawakilishi wa msanii huyu mwenye umri wa miaka 32 kutokea kwenye muziki wa maadhi ya pop, Taylor Swift ameiambia TMZ ya kuwa ndege binafsi ya msanii huyu huwa inakodiwa na baadhi ya watu binafsi na makampuni kwa ajili ya matumizi mengine, na sio safari zote hizo amekuwa akizifanya msanii huyo, na kuwa kuzijumuisha safari zote hizo 170 sio yeye ambaye alikuwa akizifanya Taylor Swift, na hivyo tafiti hizo kwa msanii huyo ni za uongo. Ukumbuke kwenye top 3 ya wasanii ambao kupitia private jet zao zimeongoza kwa kuchafua hali ya hewa ama kutoa gesi ya carbon dioxide, Jay-Z alikuwa akishika nafasi ya tatu, kisha nafasi ya pili ilikuwa ni ya Floyd Mayweather and Taylor Swift akishika nafasi ya kwanza kwenye top 20 kiujumla, huku metric tons ambazo ilikuwa imeachia private jet yake kwenye hizo safari zaidi ya 170 ni tani 8240, huku ikitajwa wingi wa safari za msanii huyu ni kutokana na tour za kimuziki ambazo alikuwa akizifanya na safari zingine fupi ambazo ilidaiwa alikuwa akizifanya, licha kwamba ufupi wa safari alitakiwa kuhusu hata kwa matumizi ya gari tu. Hii hapa ni SNS Media.